Kuniamsha asubuhi, Mustafa umechelewa, nataka ng'ombe ikamuliwe, na kuniguza. Namrudishia shukurani kabisa. Ukiona nimemuita, nimeheshimu ile kukaa alikaa na mimi, chakula nilikuwa na shiba, mshahara nilikuwa napewa, although ilikuwa mshahara ya 1000 hiyo wakati, lakini ilikuwa inanisaidia, si ndio hiyo? Kwa hivyo sitapoteza muda, nataka nishukuru marefari wale ambao wamefika kuanzisha hii mechi. Niko na mama mzazi na si vizuri nikimfungia nje, kwa sababu angefanya abortion amungeniona, lakini alikuwa mwaminifu, akabeba mimba miezi 9, akaumia, nikamuuma, akanisukuma, akanilea, akaniogesha, akahakikisha kila kitu iko sawa. Na lazima akuje akuwe tu kwa ufupi kwa sababu ya muda, na ako na maua pia kwa sababu alizaa ndume.
Kabla sijaongea nitamsalamia. Habari zenu nyinyi wote, mlembe bandu wana Mulungu, karibuni kulia lwanyi. Neshili khubola ndalelesya mwalikwa yanje alomalomekho ifyo mwisho.
Habari zenu, muko wazima? Huyu ni mtoto wangu Noganga. Huyu mtoto wangu nampenda, ni mzuri, aendelee tu hivyo hivyo, aya, kazi yenye anafanya. Asanteni.
Huyo ni mwenzangu mwenye tunashare naye kitu moja, hakuna ugomvi, si mnaona tunatembelea pamoja. Ingekuwa ni wengine angekuja hapa. Sasa watoto wangu na wasalimu, habari zenu? Habari tena, mpige mpira vizuri, msiumizane. Si nyinyi watu hapa tu, nyinyi wote nikiona nyinyi watoto wangu wote, hakuna wa nje. Mwenzako akikuja usimkuze mguu, usimvunje mkono, usivunje shingo. Itokea Toganga alitoa mpira akakuja watoto wetu kwa shule. Mcheze mpira kama watoto wa nyumba. Karibuni. Huyu ni mtoto wangu namba 2, na mimi nimeshukuru vitu yenye anafanya, ndio sababu nimesema mpaka lazima nimlete kwa kiwanja tukue pamoja. Ni hayo tu, mengi tutaongea.
Asante sana. Bila kupoteza muda, dakika moja, ndugu yangu mkubwa nitampea chance asalimie watu, kisha nitamchukulia hapo game anza. Marefari mtarehemu, niko na watu wengi, na tunatarajia pia Mheshimiwa PK punde si punde, muda si muda, atajumuika na sisi pamoja. Tunatarajia pia George Wajackoyah.
Basi wale ambao wamekuja kwa ugeni wa brother na msalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Si ni furaha? Si ni furaha kubwa sana. Mimi naongeanga kama baba Raila Amolo Odinga na kama Nuru Okanga. Yangu sina mengi, sitaongea mengi. Kitu ya maana, mcheze mpira kama ndugu na brother. Si nyinyi wote ni mabrother? Si nyinyi wote ni mabrother? Mkivunjana mguu, nani mwingine atabeba mwingine? Mcheze mpira vizuri. Ni hayo tena, mbarikiwe.
Haraka haraka tuko na ofisi ambayo imesimamia hii game, ambayo nilikaa chini nikachagua ofisi, na tafadhali na kuomba ukiwa na swali lolote usikuje kwangu, enda kwa ofisi direct, watakujulisha, mtaongea, na kutoka hapo mtafata ile ofisi imekuambia. Karibuni ofisi kwa dakika kidogo.
Asante sana Mr. Okanga kwa kuleta hii mchezo hapa. Tunaomba sisi tuko Tumepeana na masharti yetu, mtafuata hiyo masharti, upende usipende. Asanteni sana. Mimi naitwa Daniel Wanga Kapanda.
Achilles Wanga Kunde, Secretary.
Omolo Triminate Coordinator.
Kennedy Ongonga.
Hiyo ndio ofisi ambayo imesimamia hii game, na nitaongea mambo machache sana. Hii mpira, hii ofisi kwanza tuliagree hakuna corruption. Hata saa hii ukifanya corruption, mimi nakutupa nje. Corruption linachangia hii Kenya, tuko mahali tuko na tunaumia, na mimi singependa corruption kwa mpira yangu. Kwa hiyo tulielewana na tuka agree, tukaweka agreement, any corruption out kwa timu zote, uwe referee uwe coach, any corruption out, kwa sababu mpira yangu nataka mpira ya urafiki, nataka mpira ya urafiki ya undugu na watoto wafurahie. Mimi sijatoa hii tournament kwa sababu mimi ni tajiri, hapana. Nimetoa hii tournament kwa sababu mimi nimekuwa shabiki wa Atomic kwa muda mrefu. Nimekuwa shabiki wa Namulungu Secondary wakati wa Wesa kwa muda mrefu. So mimi nimetoa mpira Okanga Cup kama shabiki wa Atomic, hiyo tuelewane. Na ninatambua talanta ambazo ziko kwa vijana wetu. Mimi naweza shabikia mpira kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini kusimamisha mimi sijui. So nawaomba timu zote zile zitakuja kushiriki hapa game, mkuwe na discipline. Referee kuwa na discipline, na wewe kocha kuwa na discipline, maplayer mkuwe na discipline. Rules number 2, bao ikifungwa, naonanga saa zingine bao ikifungwa mchezaji anakimbilia referee na unapiga referee sweep. Jaribu kwa hii yangu, jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu. Tumeelewana na ofisi, yule mtu ambaye ako na ruhusa ya kwenda kwa referee ni captain peke yake. Mchezaji wewe kaa kando uone venye bao imeamuliwa, na ukipigwa bao kubali umepigwa bao. Atomic ukipigwa kubali umepigwa, Ulanda ukipigwa kubali umepigwa. Na pia zile timu ambazo zinakuja hapa, wale marefari watarefu game, bao ikipigwa kubaliana na hiyo bao. Mambo ya vita mimi sitaki. Najua hii mpira imeingiwa na siasa, na mwanasiasa asikudanganyi akubaie pombe ya 50 ukuja hapa kusumbua. My friend, nitakuhamisha kwa boma yako, utapatikania huko Kakamega, na mimi nitakaa tu kule Nairobi, na yule refari ambaye umepiga, mimi mwenyewe nitajicommit, nitampea lawyer for free, tasimamia huyo lawyer. Sasa msukumane na yeye. Na kama ni ndoto unafikiria bandu wena mwana mangu na vire mro itote leo. Kuja jaribu. Najua kuna wale vijana ambao watatumika. Hii mpira si ya vita.